Kilichokutoa hapa na miguu yako umeenda mpaka kwa mzee Faza kwenda kumwelekeza ule uchawi vipi? Eh? Kilichokufanya umetoka hapo umeenda mpaka kule nini? Au unafikiri pale kuna hela pale? Oa, pale hakuna hela pale, usione ule mjengo ukachukulia poa, ukadhani pale. Oa, pale zesheni ujue. Umesikia? Sasa umetoka hapa eti yo sijui hivi sijui vile uchawi nini? Ha?
Umemaliza? Mimi nimeshapeleka taarifa kwa baba yako. Kwa hiyo mimi ninachotaka hapa kuku wangu. Nimeshapeleka taarifa kwa babako, nataka kuku wangu. Sina mengi ya kuongea.
Sasa sikiliza, hapa hamna kuku, hakuna bata, wale kuku wenyewe washaingia miziki ya kiuni afu bado poa kama unaenda kumwelekeza mzee Faza ile ile sio yenyewe hata andafia hata kidogo. Manake unaenda longi eti yo umetoka hapa sijui umeenda kumwelekeza elekeza mzee nini. Yaani mimi ndogo boy LIKASIKE. Kijiji kizima hichi kinanijua mimi nani. Umesikia? Sasa mimi nakuletea zesheni noma, afu chochote unataka kufanya wewe poa, afu fanya unavyotaka. Sasa mkubwa mimi ndo nakuletea zesheni kama hivyo. Wewe unaniletea miaisho mcheki wewe. Angalia hizi sio namba za kuzizoea hizi. Angalia sasa na hii tunaenda tunasebenza sasa kiuni poa.
Karibu. Karibu pita.
Sasa hizi mwenyekiti.
Salama hivi hali?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Karibu.
Asante. Mwenyekiti, mimi nina mambo yangu mawili nataka unisaidie.
Sawa.
Jambo la kwanza kwa ajili ya shamba langu la mpunga. Nalima shamba la mpunga hekari 10, navuna kiroba kimoja cha mpunga. Kuna mambo hayapo sawa, kuna shiriki zinaendelea kwenye shamba langu. Mpunga ulikubali tika tika, lakini nashangaa kwenye kuvuna navuna kidogo.
Yaani wewe unalima shamba eka 10 unapata kiroba hichi kimoja.
Kimoja cha mpunga.
Sasa hiyo si mipango ya Mwenyezi Mungu hiyo?
Hapana, nimemuona Bikidawa amekuja kuchota mchanga katika shamba langu na kuondoka nao, na yule ndo anayevuna mpunga wangu.
Bikidawa akachukua mchanga katika shamba lako wewe.
Ndiyo.
Kwa hiyo kitendo cha kuchukua mchanga katika shamba lako wewe ndio sababu ya kuonekana mpunga wako unalima unapata kiroba kimoja.
Sawa.
Ukivuna unapata kiroba kimoja.
Ndiyo.
Si ndio?
Mm.
Haiwezekani. Hicho kitu hakipo. Hakuna kabisa swala kama hilo. Maana yake haiwezekani mtu achukue mchanga barabarani ndio ameihamisha barabara. Hiyo ipo? Inawezekana hiyo? Hiyo mitihani ya Mwenyezi Mungu. Wewe unaita imani na kishirikina, huo ni ushirikina. Muamini Mungu. Huo ni mtihani umepewa. Kwa hilo hapana. Huwezi kuchukua mchanga shambani kwako, alafu akimaliza kuchukua mchanga tayari wewe mpunga kama ulipata viroba, unataka upate viroba 100 upate kiroba kimoja. Hilo halipo. Hilo lingine ndio nataka mimi, hilo jambo lingine la pili. Hilo achana nalo.
Jambo la pili, nilikuwa naomba kama umesikia kuna mtu anataka mchumba au kama kuna mwanaume anataka kuoa, mi nipo, nimechoka ya maisha, nimechoka kuishi katika maisha ya kutokuolewa.
Mm. Alafu jana tu hapa. Jana kuna yule mwanangu anayefanya kazi wilayani yule anataka kuoa, kaniambia, nikaenda kumtafuta Kidawa.
Kidawa huyo alonichotea mchanga shambani kwangu, si mshirikina yule jamani?
Eh, hata kama unazungumza wewe hivyo, lakini mwanamke aliyeonekana ni Kidawa. Nikaenda kwa mjomba yake tukayapanga vizuri. Sasa wewe umechelewa, ingekuwa kama jana nilimaliza jambo lenyewe hilo. Lakini hilo unalizungumzia wewe, kama unataka nusura, mimi nitajua nalifanyaje hili jambo. Sawa? Na watu kama wewe inaonekana una imani yani una moyo wa imani, yani kwa maana kwamba una chembe chembe ya imani mpaka kutaka kuolewa, kutaka nusura. Ah, hii ni chembe chembe ya imani. Jambo hili mimi nasema hilo limeisha.
Sawa sawa mwenyekiti, mimi naondoka.
Nitalifanyia kazi mimi. Haya. Kila la heri.
Haya.
Wewe ndio shoga yake Kidawa eh?
Ndio mimi.
Nilikuwa nakutafuta kwa hali na mali. Mambo ananifanyia Kidawa sio mazuri. Kwa sababu mimi nina shamba langu la mpunga na hekari 10, nikivuna navuna kiroba kimoja cha mpunga. Kikubwa zaidi Kidawa ndo alikuja shambani kwangu mimi kuchota mchanga pembe zote 4. Kwa hiyo shoga yako ana mambo ya shiriki. Hayo mambo anayofanya yeye sasa hivi si tushajua kitambo. Kama yeye anajua ya mbele, mimi najua ya nyuma. Naomba umfikishie taarifa zangu. Mambo anayenifanyia sio mazuri.
Sawa, nimekuelewa. Na ujumbe wako nitamfikishia. Wewe umejuaje kama Kidawa ni mchawi? Inaonekana wewe ulikuwa na jicho la tatu. Ina maana wewe umeona mbali. Si ndio? Mimi sasa ujumbe wako unaonipa mimi nitamfikishia. Sawa shoga yangu.
Sawa.
Usijali wala nini. Ndio maana mimi shoga yangu mwezio siku zote hivi nikikaa simuelewi hata kidogo. Mwana simuelewi, yani simuelewi shoga yangu yule. Nikilala usiku naona ndoto za ajabu, mara nikikaa hivi naona nikiamka asubuhi mwili unaniuma, yani hata sielewi hata kidogo. Nahisi itakuwa usiku ananitoaga yule shoga yangu yule. Yaani unachokiongea wewe iko cha maana. Yaani nimekuelewa. Na usijali, na huo ujumbe wako nitamfikishia.
Basi ndio hivyo. Kaa ukijua rafiki yako sio mtu mzuri.
Sawa. Nitamwambia.
Haya.
Mbona shoga yangu umechelewa muda wote? Eh? Mimi nimekaa hapa na kusubiria, kuna jambo nataka nije kukwambia. Nashangaa muda wote unachelewa chelewa shoga yangu. Yule dada yule wa pale unamwendea shambani kwake yule. Kaja mimi kaniambia, tumekutana njiani. Ananiambia, ananilalamikia. Ananiambia, "Oh, shoga yako sijui na hivi, mwambie kama yeye anajua mbele, mimi najua nyuma, mimi mwenyewe mchawi kuliko hata yeye." Shoga yangu umeambiwa wewe mchawi. Upo. Kaongea shiti shoga yangu. Hey, hadi basi. Mimi nikasema hivi hili jambo lazima nimuite mwenzangu nimwambie. Na ndio maana nimekuita hapa shoga yangu, nimekuja kukwambia.
Yaani yule ni binti ni mpumbavu, ni sana kabisa ni mpumbavu. Yaani na wewe nilikusikia kama ukinikandia kama mimi ni mchawi.
Nimekukandia kwa sababu sitaki ajue kama mimi na wewe wote ni moja. Sitaki ajue kama mimi na wewe wote wachawi. Wewe unataka mimi ajue kama mimi na wewe mchawi. Shoga yangu.
Sasa ni yule binti na hajanijua kama mimi, hajanijua mimi ni nani. Nataka nimpe kazi. Na lile shamba lake na huo mchele sijui mpunga, yani nitaendelea kula na nitaendelea kuchukua ninavyosema. Na leo tutapokutana yule lazima atashikisha adabu na yule atalilima lile shamba yani atalima, mimi nitaenda nitachukua na nitakula, na mlimaji ni yeye. Na isitoshe, yani dakika mwisho yule nakata na ulimi kabisa.
Yule dawa yake, umeelewa? Yaani hiyo ni dawa yake. Leo kumtoa tu usiku, yani tukampe adhabu huko, tukamlimishe huko, tumtembeze, yani ajue mdomo wake yule umponze. Sababu ni mshenzi sana yule binti. Kaongea maneno ya ovyo sana kukandia wewe shoga yangu.
Sawa sawa.
Habari za muda mwenyekiti.
Njema bwana, karibu.
Asante. Bwana, nimekuja hapa kwako, kuna jambo linachanganya akili yangu. Mwenyekiti, bwana, hiki kijiji kinanuka uchawi mbaya mno. Mwenyekiti, sisi usiku hatulali, mapaka yanalia usiku kicha, bundi na wao utasikia tu juu ya bati. Mwenyekiti, sisi hatuelewi. Kuna muda yani unasikia makelele, sauti za watu si watu, wadudu si wadudu. Kwa mwenyekiti, nimekuja kwako ili uje kunitatulia hili swala. Unanisaidiaje mwenyekiti?
Sasa mimi nikajua umekuja hapo unaniambia kuna majambazi. Eh? Kuna vibaka wanakaba watu, mnavuta mibangi ovyo. Nikajua hayo, umekuja na hayo. Nataka niende kwa polisi nipate wagambo wangu, tuingie mtaani, nyumba hadi nyumba. Umeelewa? Si watu wapate amani. Ndio nikajua umekuja na hilo kwa lalamiko lako. Kumbe unaniambia habari ya uchawi.
Mimi mwenyekiti na uchawi wapi na wapi? Hilo mimi sielewi jinsi ya kukusaidia wewe.
Mwenyekiti, najua wewe ni mtu wa serikali na uamini sana masuala ya ushirikina. Lakini sasa hivi hii imekuwa too much. Hivi mwenyekiti mwenzetu unapata usingizi kweli?
Mimi nalala safi tu.
Basi mwenyekiti, sisi hatulali muda wote, mapaka yanalia, bundi juu ya bati. Mwenyekiti kweli?
Sio kama wewe una mawazo ndio maana usingizi upate.
Ah. Mwenyekiti, kwa hili hapana. Sina mawazo, sina stress yoyote. Hii imekuwa too much, hiki kijiji kina uchawi vibaya mno. Kwa hiyo bwana, mimi nakuomba mwenyekiti, zunguka unavyoweza, tafute mtaalamu, mganga kienyeji ili aje kukidhibiti hiki kijiji, tusije kufikia pabaya.
Sasa mimi mwenyekiti na mganga wapi na wapi? Unavyoona wewe, nikatafute mganga haje kijijini, kwenye kijiji hichi kwa ajili ya watu hawalali. Sio na mawazo yako alafu unazungumzia habari kama wanakuja wachawi na roga, sijui wanafanya nini. Hapana, hiyo kwangu mimi haiwezekani.
Wewe ndio mwenye zamana mwenyekiti.
Kwa hiyo mawazo yako unasema nikatafute mganga ili mradi upate kwa usingizi na amani ipatikane kwenye kijiji hichi, si ndio?
Yes. Hamna lingine zaidi ya hilo mwenyekiti. Uchawi umezidi.
Wewe mwananchi wangu.
Sawa.
Yoyote aliyoko katika kijiji hichi wote ni wananchi wangu. Kwa hiyo mwenye imani mwananchi wangu, asiokuwa na imani mwananchi wangu, mwenye dini mwananchi wangu. Mimi nimelipokea hilo jambo, nitalifanyia kazi. Lakini mimi nimelipokea.
Nashukuru sana, asante sana. Maana wewe ndio kiongozi wetu bwana. Mimi nakuacha bwana mwenyekiti.
Haya bwana. Karibu.
Ulale salama bwana.
Haina tatizo, haina tatizo.
Nimekuja kwako kukuuliza mume wangu tangia jana ni hapa kuwa anakuja kwako, mpaka sasa mume wangu sijamuona.
Mumeo alikuwaga jana anakuja hapa.
Ndio.
Na kweli alikuja, tukafanya mazungumzo, akaondoka nyumbani kwake, tukamalizana. Sasa hii leo unakuja kuniuliza kwamba mimi nitamwacha alale humu ndani. Kwa mfano kama wewe hapo ulipokuja hapa, sisi tunafanya mazungumzo hapa, alafu unaondoka. Mimi mwenyekiti, hiyo ndo kazi yangu. Sina kazi tena nikakaa eti nikakufuatilia kwamba unapoondoka mguu mosi mguu pili, kitu hicho hakipo.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Mimi na wewe sasa tujue tunafanyaje.
Tunafanyaje? Maana mimi tangia aondoke kaniambia anakuja kwako. Sasa na wewe nakuja na kuuliza unaniambia kujua. Sasa tufanyeje sasa?
Hilo ndio neno zuri. Lakini ukiniuliza wewe tu mimi maneno hayo, wewe unaondoka na mume wako kuuliza mke wangu kaja hapa, ilikuwaje? Uone kesi. Mimi na wewe sasa, kwa kuwa umenipa hizi taarifa basi tutazifuatilia, na wewe nataka ushirikiano wako.
Sawa.
Haya, karibu.